Leo nataka nikwambie kitu muhimu sana. Msaada wa wanadamu una mwisho wake. Wanadamu wote unaowajua wewe chini ya jua huwa wanampenda mtu kwa sababu fulani. Wanaweza kukupenda kwa sababu uko mzima, wanaweza kukupenda kwa sababu una fedha, wanaweza kukupenda kwa sababu wanajua kesho utakuwa mtu fulani. Na wanadamu hawako tayari kukusaidia wakati wa shida yako, ila kwenye msiba wako wanaweza kukusaidia. Ngoja nikupe ushuhuda wa kijana mmoja. Huyu kijana alikuwa ni mchakalikaji sana, ni mtu wa watu, anacheka na watu, anaongea na watu. Lakini kwa bahati mbaya alipata ajali. Baada ya kupata ajali, watu wakapewa taarifa. Waliposikia wakakimbilia hospitalini, kwa sababu wameshaambiwa yuko hospitalini, yuko unconscious. Kwa hiyo watu wakafika, wakamtazama. Mungu akawa mwaminifu. Baada ya matibabu ya siku hiyo, kijana akatolewa kwenye wodi ya watu ambao wako very serious, akawekwa kwenye wodi ambayo anaweza kuonana na watu na anaweza kula pia. Sasa watu walipopata taarifa kwamba kijana anaendelea vizuri, wakawa wanapishana. Huyu anapeleka uji, mwingine analeta matunda, mwingine analeta mtori, mwingine analeta ugali. Kwa vyakula vikawa vingi sana mpaka vinakosa namna ya kulika, sababu kila mtu anatamani ampelekee chakula. Ila majibu yalipotoka kwa dokta, dokta akasema kwamba kwa hali yake, kwa sababu shida iko kwenye uti wa mgongo, itamchukua muda kukaa hapo hospitalini mpaka kulikava aweze kutoka. Na ni kweli, ikapita wiki ya kwanza, watu wakajitahidi, wakaendelea kupeleka chakula, wakaendelea kupeleka vinywaji, juisi, wakaendelea. Ila kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, wakazidi kupungua. Kwa hiyo walikuwa wanaenda watu 10, baadaye ikashuka 5, baadaye ikashuka akabaki mtu mmoja, akaendelea mmoja, akaendelea mmoja, na mmoja ikafika kipindi sasa akawa muda mwingine haendi. Kwa kijana inafika muda wa kuonwa na ndugu zake, alafu hakuna mtu anakuja kumuona. Basi akavumilia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ilipofika mwezi wa 4, hakuna mtu hata mmoja alikuwa anaenda kumuona. Kila mtu yuko busy na maisha yake. Kijana, Mungu akawa ni mwema, akatibiwa kweli, hatimaye akapona. Alipopata ahueni, dokta akamwambia sasa uko tayari, unaruhusiwa kutoka, unaweza ukaenda nyumbani, ukaendelea mambo mengine, utazidi kuendelea kufanya mazoezi taratibu. Na ni kweli, kijana akamwambia basi ningependa kujua gharama ili niwashirikishe ndugu zangu. Gharama alipoambiwa, akaambiwa gharama yake ni shilingi 2,300,000. Kijana akasema haina shida, mimi na mjomba wangu dokta ana fedha sana, anasaidia watu sana. Nikiongea naye huyo atanisaidia, tutalipa tu ili deni, na mimi kesho na hakika dokta nitaondoka. Basi akamjulisha mjomba wake. Ilikuwa ni majira ya jioni sasa. Akamwambia mjomba, huko hali yangu naendelea vizuri, dokta amesema sasa naweza nikatoka, na imetoka bili 2,300,000. Basi mjomba akamwambia haina shida, nashukuru kwa taarifa, ngojea na mimi niwashirikishe wengine ili tujue jinsi ya kufanya. Kesho asubuhi tutakurudia. Basi kijana akakaa kesho asubuhi, ikafika mchana, akapiga simu ya mjomba, mjomba hakupokea. Akapiga jioni, mjomba hajapokea. Kijana akajipa moyo akasema, mjomba atakuwa labda yuko busy, amechoka na kazi, ametingwa. Kijana akavumilia. Siku ya pili mjomba hapokei. Akiwapigia ndugu zake wengine nao pia hawapokei. Siku ya tatu kijana ameshapewa tayari ruhusa ya kutoka, lakini sasa gharama hakuna mtu wa kulipia. Siku ya tatu simu hawapokei wote. Kijana akamwambia dokta, dokta, mimi nina wazo. Ninaomba uniazime simu yako, ila nataka nimtumie mjomba message, nimwambie mjomba, mimi nimefariki, ila nitafanya kama wewe ndo dokta umetuma, japo ni mbaya, lakini naomba tu nisaidie kwa hilo. Dokta akamwambia utaniharibia kazi. Akamwambia hapana dokta, naomba nisaidie kwa hilo, mimi namjua mjomba wangu, atakuja hapa tutalipa tu. Kweli dokta akakubali. Kijana akaandika message akasema, ninawapatia taarifa, kijana alizidiwa, hali yake ilibadilika ghafla. Tumejitahidi kwa kadri tuwezavyo kwa ufasaha, lakini kwa bahati mbaya kijana hatuko naye tena.
Mjomba alipoiona tu ile message, sekunde ile ile mjomba akaja hewani, kapiga simu, akamwambia, kumbe alizidiwa tena. Daktari akamwambia ndio alizidiwa. Akasema aisee, kweli ya Mungu mengi. Mungu akipanga hakuna mwanadamu anapanga. Tufanye nini sasa? Akamwambia basi kwa sababu sasa hivi ni jioni, itabidi kesho saa 4 tutakuja hapo ndugu. Leo jioni tutakaa kikao tuone kesho. Na ni kweli kesho ilipofika mida ya saa 4, wale ndugu zake wote wakawa wamejikusanya, wamekuja pale. Wamefika wako na kosta kabisa, yani wameandaa kosta ya kukodi ili mradi wakishakabidhiwa mwili wao waupakie waanze kusafirisha kwenda kijijini. Walipofika pale, dokta akamwambia sasa kuna malipo natakiwa kulipa na yameongezeka kidogo kwa sababu ya hizi siku 2-3. Basi wakaenda pale, mjomba akalipia kila kitu, akakria vyote. Baadaye mjomba sasa ndo anapelekwa taratibu ili aende akaone mwili. Wakati huko njiani anashangaa kupita korido ya kwanza, ya pili, anaingia kwenye hodi, anashangaa kumuona mjomba wake yuko pale na anatabasamu tu, anachekelea. Sasa sijui mjomba alireact kitu gani, kama alipiga ngumi au ni kitu gani, lakini kusudi langu nataka nikuelezee kitu kimoja. Hawa wanadamu ambao unaishi nao wamekuzunguka, mimi nilijifunza wana tabia moja. Yaani mwanadamu yuko tayari akununulie jeneza la 800,000, ila hayuko tayari kukupa shilingi 8,000 ununue unga ili uongeze siku za kuishi. Leo hii unaweza ukamwomba mtu unadaiwa kodi akusaidie shilingi 10,000 tu, lakini anasema hana. Siku ukiwa umekufa yuko tayari kununua tiles ajengee kaburi lako. Hao ndio wanadamu ambao wametuzunguka. Ninachotaka kukwambia, msaada wa wanadamu na mwisho wake. Mwanadamu anaweza kukusaidia leo, kesho akakusimanga, kesho akakutangaza. Lakini Mungu wetu yeye hutusaidia na hatuchoki. Neno ambalo naweza nikakwambia, mkabidhi Bwana njia zako, mtumainie naye atafanya. Jambo lolote ambalo unaona liko nje ya uwezo wako, usimtegemee mwanadamu, lipeleke mbele za Mungu. Mungu ni mwaminifu na atakubariki sana. Amen.